Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
So let me tell you a problem and I want you to help me find a solution. Sawa sawa, nataka niwaelezee shida, mnisaidie kutafuta suluhisho. I want to choose a county, and for this lesson ya civic education nataka tutumie Nyamira County as an example. Sasa ndio ujue kwamba shida iko Kenya ni kubwa kidogo kushinda hata viongozi. Wewe ambao unatazama hii video umechaguliwa kama governor wa Nyamira. So I want you to use yourself as an example. Sawa sawa? 2027 watu wamekuchagua, umekuwa governor. Now Nyamira has an annual budget of 6 billion shillings. Kwa hiyo 6 billion, they usually spend 5.7 billion. Okay, so budget ni 6 billion, expenditure ni 5.7 billion. Kwa hiyo 5.7 billion, 3 billion ni kulipa wafanyikazi mishahara. That's 60% of that money inaenda kwa mishahara, 3 billion. So out of 5.7 billion, 3 billion imeenda kwa mishahara. Umebaki na ngapi? 2.7 billion. 2.7 billion, 800 million inaenda kwa matumizi ya kawaida, yaani kuweka gari mafuta, chai ya ofisi, tissue paper kwa choo na vitu kama hivyo. Matumizi tu, goods and services ya kawaida. 700 million inaenda kwa county assembly. So that's 1.5 billion inaenda kwa goods and services na county assembly. Sawa sawa. So hiyo utatuma county assembly na hiyo utalipa goods and services. That's 1.5 billion. So kwa ile 2.7 billion yenye ulikuwa umebaki nayo, toa 1.5 billion. Unabaki na ngapi? 1.2 billion. Haya. Sasa kwa ile budget yote ya 6 billion na expenditure yako ya 5.7 billion, umelipa mishahara nini nini, umebaki na only 1.2 billion ndio unafaa utumie kufanya development. Si wananchi wamekuchagua, wamesema raundi hii sisi tunachagua kiongozi mzuri, wamekuchagua wewe. Uko sasa na 1.2 billion. Hii ndio umebaki nayo ya kufanya development. Sasa kumbuka hii pesa 1.2 billion pia inafaa kulipa madeni ya wale wakandarasi ambao washafanya contract na hawajalipwa. Na ujue pending bills za Nyamira is billions. Not one billions. Okay? So kuna watu walijenganga ECD classes hawakuwahi lipwa na ule gavana mwingine. Kuna watu walijenga kabarabara hawakulipwa. Kuna watu wanasema walisupply nini kwa hospitali hawakulipwa. So uko na pending bills. Tuseme ukatae kuwalipa wote, of which huwezi, lakini tuseme useme hakuna pending bill unalipa. Hii 1.2 billion unataka tu kufanya development. Uko na ward 20. Nyamira County has 20 wards. If you divide 1.2 billion in 20 wards, how much is that? Piga hesabu nayo, acha nifungue calculator, si ndio? So uko na 1.2 billion, okay, 1.2 billion divide by 20 wards. It means you have 60 million per ward. Kilomita moja ya barabara Nyamira cost about 70 million. 1 kilometer ya barabara ya lami. It means with this money you can't build even 1 kilometer of tarmac in every ward, because 1 kilometer is 70 million, you only have 60 million per ward. Sawa sawa. So wacha tuseme we want to fix this problem. So umeamua wewe mheshimiwa gavana ambaye unatazama hii video, unataka kusuluhisha hii shida. So umeamua nini? Unataka kujua kwa nini 60% ya pesa ya county inaenda kwa mishahara ya wafanyikazi. Unataka kujua kama uko na 5.7 billion, kwa nini 3 billion inaenda kwa mishahara? So unaamua ufanye audit ya wafanyikazi. Ukifanya audit ya wafanyikazi, ni nani anafanya kazi kwa county, aliandikwa mwaka gani, mshahara wake ni pesa ngapi, anafanya wapi, asimame kando ya desk yake. Kama ni driver asimame kando ya gari. Bas. Unapata kwamba uko na more than 1200 fake workers kwa payroll.
Fake workers. People don't exist. Hizo ni zile ma ID. Unaonanga vile mtu anaingia kwa building, anaambiwa wacha ID kwa mlango, anaisahau. Watu wanaenda wanaokotokota hizo ma ID, wanakuja wanaweka kwa payroll kwamba huyu ni mfanyikazi. But unakuja kurealize hawa 1200 fake workers wako na wenyewe. Kwa sababu hakuna ng'ombe inamwaga maziwa chini, kuna mtu anakamua ng'ombe. So unapata former governor ako na fake workers wake labda 50. Former senator ako na wake 20. Current senator ako na wake 20. Former MCA ako na wake mbili mbili ama tatu tatu. Current MCAs wako na tano tano. Nini chairman of what do we call it? Public Service Board ako na wafanyikazi wake fake 10. Director sijui wa nini, chief officer sijui wa nini. Unapata fake workers, they are owned by people in your county. Sawa sawa. So unaamua kuwafuta wote. Na kwa kufuta hao wafanyikazi hao 1200 wenye ni fake, you are going to save 1 billion. So instead of 1.2 billion, you are now going to have 2.2 billion for development. So unawafuta, unaandika mabarua, unazisign zote. Sasa umefanya kila mtu adui. All MPs wa hiyo Nyamira County, Kitutu Masaba, Borabu constituency, North Mugirango na West Mugirango, wote sasa uko na maadui all MPs. Uko na maadui former MPs. Sasa ma MCA wote wamekuwa maadui juu umefunga mdomo ama umefunga tap mahali walikuwa wanachota pesa.
Wadau na wadakuzi, huyo ni katibu wa mazingira hapa Nairobi, Geoffrey Mosiria, ambaye ameamua for the first time na kuzungumzia hii propaganda ambayo imeenea pale kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa mmekosana na MCAs. Okay? If these MCAs impeach you, nani atakusaidia? Wakutafutie tu kakitu wa kuimpeach. Who will help you?
Hasa kuna screenshots ambazo zinaonyesha kwamba eti walikuwa katika mazungumzo na gavana wa Nairobi Sakaja, eti jinsi ambavyo walifanya kazi pale kuweza kulipa magoons pale.
Na ukumbuke ukifika Senate, huko kwa Senate, wewe mwenye umechaguliwa, wale maseneta wako na maparty leader. Okay? Ama MCA wenye walikuimpeach wako maybe chama ya ODM.
Na kulingana na Geoffrey Mosiria, alienda mbele na kusema kwamba hizo tu ni propaganda ambazo zinaenezwa na mahasidi wao ambao hawafurahishwi na uongozi wa Governor Sakaja, so wanajaribu kila kitu ambacho wawezavyo kuweza kumpaka matope pale.
Party leader wa ODM ni mtu fulani. Na hao wengine walikuimpeach ni wa UDA. Party leader wa UDA ni mtu fulani. Wakishikana waseme huyo tunatuma nyumbani, umeenda. So inamaanisha kitu itamata huko kwa Senate sio the whether you are innocent or guilty. Utaenda, especially if you are a young leader, unajua gava itakuona kama threat, because if you succeed as a governor, you will become a president.
Na pia alienda mbele na kusema kwamba eti yule ambaye aliweza kuhusika kulipa wa magoons si mwingine ila ni mbunge wa Embakasi East Babu Owino, ambaye hivi sasa coming 2027 eti atasimama ugavana huku Nairobi, na ni kitu ambacho hakikukaa sawa kwa Wakenya ambao walienda mbele na kuweza kumpasha kweli kweli kwamba kuna huyo anaitwa Karen Daraja alisema, "So goons wa Babu wako na what ya tap to it, I mean away from the AI shot, what about the tap to it water seen by goons?"
So you shouldn't succeed. So how do they ensure that you don't succeed? They impeach you. So sasa wewe mwenye umetazama hii video, umesikia shida, umeielewa vizuri. Aya, tuseme hawa viongozi ukatae kusikia mambo yao, uende direct kwa wananchi, useme hawa viongozi ndio wananisumbua, mimi nataka kuwafanyia maendeleo. So you've gone to the people. The people you are leading are divided on clans. Kuna Abagichora, kuna Abanyamatuta, wanasema wewe ni omo Nyamatuta unaonea Abasamaro.
Na kuna huyo anaitwa Moses Adama anasema, "What are you guys trying to justify? Productions are important than a human life that have been taken off.
Abasamaro wanasema wewe unaonea Abagichora.
Spare us from your crap, man."
Abagichora wanasema ni juu wewe ni omo Isanga uko na shida na Abagichora.
Michael Rotich akasema, "Pole sana sir, ukifuatilia comments vizuri utaona jamii fulani ndio wanakurupu na machungu."
Abagetutu wanasema Abagetutu wameonewa tangu kitambo, wewe umekuja tu kuendeleza ile njia wamekuwa wakionewa kwa kaunti.
Na kuna huyo anaitwa Kofia Nyeupe alisema, "Geoffrey Mosiria, unajua tu vizuri Babu ndiye atakuwa governor 2027, nyamaza usio one term, atakupea kazi ya youth administration."
Kwa hivyo hao watu unafuta ni Abagetutu. So the people you are leading are already divided along clans. So hii clan itakuwa na shida na wewe juu wewe ni wa ile clan, unawaonea wa hii clan.
Na kuna huyo anaitwa Kariuki Kizungu alisema, "Watu sio wajinga, falai mind your business." Alon Karunda, "Unalia nini wewe ndo socialite aukosi mtandaoni, unaona hizo michere hapo CBD unafananisha wai."
So how do you unite these people wakusupport ama wakupea ile public support yenye unahitaji ufanye development?